Time ya kupata story ambazo zinakimbiza mjini. Mimi naitwa Nelson Mune, kama kawa, kama kawiz, kama dawiz. Yo, mwanamuziki Kala alimsifia sana Nemo na kudai kuwa Nemo ni mwanamuziki mkubwa, mbali ya kuachia ngoma ya KIpotabo ambayo pia alimwagia sifa kibao. Kweli ngoma ya KIpotabo imewafikia watu wengi na kuisifia kama miongoni mwa ngoma kubwa kabisa 2017. Producer wa ngoma hiyo Mani Water toka Combination Sound anasema Nemo ni mwanamuziki mkubwa na KIpotabo ni ngoma kubwa zaidi ambayo alijua kama itafika mbali, lakini hakujua kama ingefika mbali kama huko ambako ngoma imefika. VMIX CHANNELTEN imepiga story na Mani Water toka Combination Sound juu ya ngoma hiyo ya KIpotabo ya mwanamuziki Nemo.
Kuna kitu cha tofauti kwa Nemo katika ngoma hii ya KIpotabo. Tunamsikia Kiafrika kidogo, ki-Afro pop, lakini kuna bridge zingine zimekaa ki R&B, yani unapata ladha mbili ndani ya ngoma moja. Hicho ni kikubwa kwa Nemo, lakini ni msanii ambaye kwa muda mrefu amekuwa kimya kwa sababu mbalimbali za kimasomo na vitu vingine. Kwa hiyo kiu ile kwa watu ambao walikuwa wanamfahamu Nemo imekuwa ni rahisi sana kuwastua tu, kwa maana Nemo is back na Nemo kaja hivi. Alishawahi kupokelewa kwa namna hii alivyofanyaga ile ngoma na Ommy Dimpoz, ile ngoma ya number 1 aliyofanya na Ommy Dimpoz ilishawahi kutokea namna hii, ila katika hii imeonekana kuna utofauti sana, watu wamefumuka kuipenda, na nafikiri kabisa naona inazidi kusogea mbali kulingana na namna ambavyo inapokelewa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa sana, na kingine pia ubunifu pia katika biti. Biti ina ubunifu, tumeona biti ambazo zinakujaga zikiwa zimefanana fanana, lakini ina vitu very light, kiki fulani inapuliza, yani soft na bassline nzuri tu. Ndivyo vitu ambavyo naweza nikazungumzia pengine vimeweza kuchangia kwa namna moja au nyingine.
Okay.